Ujenzi wa maabara na ofisi hii ni sehemu ya juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kuleta maendeleo, kuimarisha afya na usalama wa wananchi na mazingira kwa ujumla. Uwepo wake utasaidia kuongeza ufanisi katika kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia, ikiwemo kufanya tafiti mbalimbali katika sayansi na teknolojia ya nyuklia ambazo zitasaidia kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kiusalama. Hii ni pamoja na kuwasaidia wakulima kuweza kuwa na mbegu bora ya pamba. Ameshaizungumza tayari, lakini kwa kweli Zanzibar tayari tumeanza kufaidika na tafiti ile ya mbegu ile ya mpunga. Nawaelekeza wote mnahusika, ikiwa ni pamoja na management ya TAEC, mkandarasi na mshauri elekezi, kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kabla au kwa muda uliopangwa kwa kuzingatia ubora na thamani ya fedha.
Kuimarika kwa usalama wa kinga ya mionzi kwa watu na mazingira, hivyo kuchangia ipasavyo katika maendeleo ya jamii na kiuchumi, kwa sababu wananchi wetu hawataweza kudhurika tena na mionzi. Mradi huu utachangia nchi katika kufaidisha kutokana na teknolojia ya nyuklia kwa nyanja mbalimbali kama vile afya, kilimo, mifugo, ujenzi wa barabara, maji, viwanda na kulinda bidhaa mbalimbali ambazo zinapelekwa nje ya nchi, hivyo kuinua uchumi wa mwananchi.
Kitendo cha kuchagua kwamba mradi ufanyike hapa Mwanza ambako ni katikati ya kitovu cha kanda ya Ziwa, kusema ukweli tunasema asante sana, tunaomba tufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu unakwenda kugharimu fedha za Kitanzania bilioni 2.7. Bilioni 2.7 kwetu sisi ni fedha nyingi sana ambazo zimeingia katika mzunguko wa kila siku wa maisha yetu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Tumeweza kuuza tofali, tumeweza kuuza nondo, tumeweza kutengeneza ajira. Kusema ukweli, kabla ya mradi huu tulikuwa na eneo finyu sana kabisa kabisa kabisa. Ilikuwa ni lazima mpaka watu wanakwenda Arusha ambako ndiko maabara kubwa ipo. Kwa hiyo kitendo cha kuleta maabara hii katika mkoa wa Mwanza na wilaya Nyamagana inakwenda kuchochea sasa uchumi, utakwenda kusaidia hali halisi ya mafanikio katika sekta hii ya uchunguzi wa maabara katika taasisi hii.
Bodi ya TAEC imeendelea na jukumu lake kubwa la kusimamia management ili kuhakikisha kwamba majukumu yaliyoainishwa kwenye sheria namba 7 ya mwaka 2003 iliyoanzisha Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania yanatekelezwa kikamilifu. Bodi imekuwa ikiidhinisha sera, mipango na miongozo mbalimbali ili kuwezesha tume kutekeleza kazi zake kwa ufanisi mkubwa. Tunaishukuru sana serikali kupitia wizara yako kwa ushirikiano wa hali ya juu inayotoa kwa bodi ya tume, hususan kuidhinisha mipango yote na bajeti kuwezesha utekelezaji wake, ikiwamo miradi kama huu tulionao hapa.
Tulikuwa tumezoea kwamba unapohitaji swala lolote la mionzi au tatizo lolote lazima usafiri kutoka Mwanza kwenda Arusha, lakini sasa tumepata ofisi hii katika wilaya ya Nyamagana na mkoa wa Mwanza kwamba kanda ya Ziwa matatizo yote yatakayopatikana yanayohusu mionzi watamalizia katika ofisi hizi za kanda ya Ziwa zilizojengwa katika mtaa wa Majengo. Lakini si tu kujenga kwamba tumepata fursa hiyo kwa wananchi, imekuwa ni nafasi na fursa pekee kwa wananchi. Baada ya mradi huu kuanza, wameajiriwa vijana zaidi ya 200 kwenye jengo hili na bado wako katika ajira hizo na wanafanya kazi hapa. Lakini si hapo tu, tumeweza kushirikiana vyema. Tumeshirikiana vyema kwa namna ya kipekee, hasa kuboresha ulinzi, kuhakikisha tunajenga mradi huu bila kuingiza tofauti zozote, ima kuzuia vibaka, wezi, kudokoa vitu vidogo vidogo, kukwamisha ujenzi.